Tunaungana tena siku nyingine mpya nzuri zaidi katika channel yetu pendwa ya Star Beat Music. Jina langu naitwa Charles. Hivyo nakwenda kusogeza hii hapa ambayo inakuwa inafanya vizuri au ni application ambayo inakuwa inafanya vizuri sana katika kufanya kutengeneza bootable katika flash, yani creating bootable katika flash. Kitu cha msingi zaidi ambacho inabidi uzingatie, cha kwanza kabisa inabidi uwe na application ambayo inaitwa Power ISO kwenye kompyuta yako ili uweze kufanya hiyo creation ya hiyo bootable ya window katika hiyo flash. Pia inatakiwa uwe na flash ambayo yenye uwezo wa GB kuanzia 8 na kuendelea huko juu, kwa sababu inakuwa ina unavyokuwa unafanya unavyokuwa una create bootable, manake kuna feature nyingi zitaongezeka, kwa hiyo inahitaji specification nyingi zaidi katika flash yako. So cha kwanza kabisa cha kuzingatia kwamba inatakiwa uwe na Power ISO ambayo ndio hii hapa Power ISO. Pia inatakiwa uwe na hizo window katika kompyuta yako. So mimi nikifungua katika kompyuta yangu hapa, windows zangu nimekuja nimezihifadhi huku. Ukiangalia hapa nina Windows 7, pia nina Windows 10, ndio na pia na Windows 8. So naweza nikachagua window yoyote ambayo nataka kufanya boot up. So leo nitaenda kupiga, nita create Windows 10. So nitaifungua Power ISO. Cha msingi kabisa inabidi uweke flash katika kompyuta yako. So cha kwanza kabisa flash inabidi iwe empty, tena ikiwa vizuri zaidi inabidi uiformat. Then nitaangalia option inakwambia ta continue trial version. Then kisha continue trial version utachagua pale kuna file, kuna view, unakuja juu kabisa huku kuna title, then uta click tools. Kisha click tools utaangalia option, utachagua option ambayo imeandikwa create bootable USB driver, then uta click hiyo, anakwambia you need to run Power ISO as administrator, do you want to continue? Sisi tutaendelea, itafunguka tena, tutasubiri count tuweze kucontinue tena, uta click, then ukisha choose utakuja kwenye sehemu ambayo imeandikwa file image, utachagua hapa, uta click, inabidi sasa ikupeleke sehemu ambako hizo windows zipo au katika sehemu ambako umehifadhia hizo window, basi utaitafuta mwenyewe. Then ukishaipata, kama window zako ziko sehemu hiyo, mfano hapa mimi na window 8, window 10 na window 7, so mimi nitafanya bootable ya window 10, nitai open. Ukishafika hapa sasa, manake tayari hiyo window iko set tayari. Kwa hiyo nitakuja kuiallow sasa hapa kuistart. Kisha start, manake itakuwa ina account moja kwa moja hapa. Ikishafika moja kwa moja itaniambia window is finished au window is hivyo, then mimi nita close au utabinya okay, then nitakuja hapa nita close, window itakuwa iko created vizuri zaidi katika flash. So kwa kuwa mimi sijachomeka flash yoyote, sijachomeka flash, kwa hata kama nikiclick start itaniambia please select the destination USB driver. Maana inabidi niweke flash ili iweze kuweza kulink na hichi kitu ambacho unachokifanya hapa. So ukiwa na flash ukifanya hivyo basi inakuwa ni vyema zaidi. Kumbuka kwamba hii ni Star Beat Music na jina langu naitwa Charles Kayombo. Kumbuka kwamba tunakuletea vitu ambavyo vinakuwa vinakusumbua au unataka kujifunza kupitia hii kwenye channel yangu. Vitu vingi zaidi ya sasa vile vya software. Tukutane katika session inayofuata. Bye.